Kwa jina naitwa Andrea Bundala, ni mjasiriamali ninayejishughulisha na utengenezaji wa juisi ya mihogo. Kwa maana ya jina la biashara ni Ngasa Natural Product iliyopo Somanga. Na kikubwa kilichonipelekea kuanzisha product ya juisi ya mihogo ni baada ya kutafakari kwa kina na kuona kwamba zao la muhogo ni zao ambalo ni kubwa kwa Tanzania, lakini ni zao ambalo sasa halina thamani kubwa ukilinganisha na yale mazao mengine. Lakini sasa nikakaa na kufikiria, ndo nikaja na njia mbadala sasa. Nikaona uwezekano wa kutengeneza juisi ya muhogo unawezekana, na ndipo hapo sasa nilipoanza kutengeneza juisi ya muhogo. Na nashukuru kwamba sehemu zote nilimopita nikiwa na hii bidhaa nimepokelewa vizuri na kupongezwa na viongozi mbalimbali, taasisi na mashirika pamoja na viongozi wa serikali. Ni product ambayo sasa imeliongeza zao la muhogo kwenye thamani kutoka pale lilipo na kuongeza thamani nyingine kupitia njia ya utengenezaji wa juisi ya muhogo. Ni kuna baadhi ya vitu ambavyo vinachanganywa kwa maana ya kuongeza ladha ikiwemo sukari, lakini nimeingiza na tangawizi pia kwa kiwango kinachotakiwa kwa maana ya kwamba ya kuongeza harufu nzuri, lakini kuongeza ladha pia. Hapana, hapa ni kama ni ofisi, lakini ndani ya jengo hili hili kuna sehemu ambayo ni ya kutengenezea, kuanzia sehemu ya kuingizia mihogo, sehemu ya kumenya, kusaga mpaka package inafanyika kwenye jengo hili. Faida kubwa anazopata ni nyingi pindi anapokuwa anaitumia. Cha kwanza kabisa kwamba yenyewe inaondoa uchovu. Unaweza ukawa umechoka, labda umefanya kazi yeyote ambayo ni ngumu, ukinywa hii ule uchovu unatoweka. Lakini kuna kipindi mtu unakuwa unajisikia njaa sana, lakini ukinywa hii ile njaa ina maana inapungua kiasi kikubwa, kwamba ulitakiwa sasa ule chakula kingi, lakini matokeo yake kwa sababu baada ya kunywa hii hapa ukaingia kwenye chakula sasa ukala kidogo sana. Kwa hiyo ni moja ya faida ambazo unaweza kuzipata kupitia juisi ya muhogo. Kwa mara ya kwanza nilipata wakati mgumu, kwa sababu ilikuwa ni swala gumu kwamba kumuelimisha mtu sasa kwamba hii ni juisi ya muhogo. Ukiangalia mzee labda ni mtu mzima na umri wa miaka 50, kwamba ni kitu ambacho hakufikiria kwamba kitakuwepo. Sasa unakuja kumuingiza kwamba kuna juisi ya muhogo hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kumwaminisha. Lakini ni lazima sasa kupitia hata kutumia gharama sasa kwamba natengeneza na gawa. Kwa maana sasa ya watu kuaminisha na kujua kwamba kumbe juisi ya muhogo inawezekana. Na hichi ndo kilichonifanya sasa kinanisukuma watu wengi kuona mwitikio mzuri na kutambua kweli hii ni juisi ya muhogo. Viongozi support walionipa kwa ujumla ni la kwanza kabisa kwamba walinitia moyo, lakini kwenye swala la kusema labda nimepokea kitu chochote kutoka kwao ni bado, ila ndo bado na mimi sijakata tamaa, naendelea kuwafuatilia kwa sababu hii ina maana sasa imesimama kwenye sera ya serikali. Sera ya serikali au sera ya nchi inasema kwamba Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunaposema Ngasa Natural Product juisi ya muhogo, ina maana tayari imesimama kwenye viwanda, na leo hii naongea nikiwa peke yangu. Lakini pindi jambo linapokuwa limeshatengemaa sasa, labda nimesaidiwa na serikali au taasisi au mtu binafsi, ina maana sasa itaunganisha kuwa mjumuiko wa watu wengi ambao tayari watapata ajira kupitia zao hili la muhogo. Lakini pia hata serikali pia itapata kodi kupitia zao la muhogo kupitia Ngasa Natural Product. Hapana, nishaanza kusambaza pamoja na kuwa uchumi bado unakaba, lakini research nimeshaanza kupeleka na nishawahi kupeleka Masasi, Ikwiriri, Morogoro nishapeleka. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ina maana kila ninakokwenda mapokeo yanakuwa ni mazuri. Lakini ukija kuangalia sasa ni kwamba sasa mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Na hii inatokana kwa sababu mashine ninayotumia ni mashine ambayo ni kiduchu sana au ni ndogo sana, kwamba haikidhi sasa mahitaji ya watu. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kuwa Nane Nane nasema kwamba ipo karibuni, na mimi sasa ina maana najipanga kwenda kuitangaza kwa kanda ya kusini, lakini kuitangaza kwa Tanzania nzima, kwa maana sasa watu wajue kwamba sasa kuna juisi ya muhogo inayopatikana kupitia zao la muhogo. Kwa hiyo nitatumia kila linalowezekana niweze kushiriki maonyesho ya Nane Nane kwa maana ya kutangaza biashara yangu. Nachopenda kuambia, kwanza kuanzisha jambo inahitaji moyo. Kuna watu wanaokukatisha tamaa kulingana na jinsi atakavyo kujibu, kulingana na bidhaa yako, hasa sisi ambao tumesimama kwenye bidhaa ambayo inakuwa ni ngeni kwenye taifa kama hili la Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukamwelezea mtu una bidhaa hii, lakini akakutisha tamaa. Lakini sasa wewe kwa sababu maono ya kwako ni tofauti na maono ya mtu mwingine, kwamba maono yako ndio yanayokufanya kwamba sasa hii biashara usikate tamaa nayo, uendelee nayo.
Haijalishi huyu amekujibu hili, haijalishi huyu amekwambia hivi. Na kikubwa zaidi ni kwamba ni lazima uwe na malengo. Inaweza ikachukua hata muda mrefu unaingiza, lakini pesa ikawa haizai, lakini bado unaitengeneza. Kwa hiyo ni kuwa kwanza uvumilivu katika biashara, na kwa kuwa uvumilivu wako ndio unaofikisha malengo uliyotarajia kuyafikia. Kwa hiyo wajasiriamali wenzangu wote ambao watakuwa tayari wananisikiliza, wao wasikate tamaa kwa kipindi chochote wanachokianzisha. Kikubwa tayari, maana wao watakuwa na maono ya kwao, yale maono yatawafikisha katika malengo waliojipangia.